Those who are pursuing your life be confused and confounded in the name of Jesus. Wanaofuata maisha yako wakumalize, wakutane na nguvu za Bwana. Hawa waliinuka wakapigana na wana wa Israeli. Biblia inasema walipokuwa wanaimba wana wa Israeli wakiongozwa na mfalme Yehoshafati, ilibidi ile jeshi ya wana wa Moabu na Waamori na wana wa Mount Seir waligeuka wakaanza kuuana wao wenyewe. Anayekuinukia katika maisha atamalizwa na nguvu za Bwana kwa jina la Yesu. It is the gateway to your next level. There is victory in your life in Jesus' mighty name. Number two, it is a gateway to commanding supernatural. Thanksgiving is the way to commanding supernatural. As much as you thank Him, the more supernatural will be answering according to your life in Jesus' name. The Bible says in the book of John, chapter number 6, verse 6 downwards, Jesus gathered a multitude of more than 5,000 people. And when he gathered there, there was nothing to eat. And he asked that one to go and provide the food. And the Bible says, and they said there is a boy who had how many fish? How many fish? And how many bread? Huh? Two. How many bread? He had two fish and five bread. I want you to figure this equation. Jesus took them very mysteriously and he gave thanks to the Lord. The fish multiplied and the bread multiplied. As you thank God, there is multiplication. Hallelujah. As you thank God, there is divine increment. There is supernatural increment. Look at the book of John, chapter number 11, verse number 40 to 41. Jesus again goes to the place of Lazarus. And the Bible says, and when he had given thanks, the dead who was in the grave, talking of Lazarus, he came back to life. As you thank God today, you will be commanding supernatural in the name of Jesus. Supernatural will answer to your life today. In Jesus' precious name. Briefly, how to thank God acceptably. How to thank God. How to thank God. Number one, we thank God with the whole of our heart. Kwa mioyo yetu, I will thank God. Kuna wimbo unaimba, with my whole heart, I will praise the Lord. I will praise the Lord. Mnaijua? Can you go ahead? Just one more. With what? My whole heart. Kwa moyo wangu wote. I've taught you. If it is not coming from your heart, it is fake. Amen. Ambia mwenzako mshukuru Bwana. Umshukuru kwa moyo wote. Hii shukrani iwe inatoka ndani. Kama haitoki ndani, inatoka kwa kinywa, hiyo ni fake. We thank him with all of our heart. Number two, with our mouth. Tunamshukuru kwa vinywa vyetu. That is by prayer and by testimony and by songs. We thank him by testimony, by our prayer, and by our song. Let's go to the book of Hebrews 13:15. Hebrews 13:15, please. We thank God with a song. When the children of Israel went out of the land of Egypt, Moses led the children of Israel to singing a song of thanksgiving. They sang a song. Ambia mwenzako muimbie Bwana wimbo wa shukrani.
Hebrews 13:15. The Bible says, "By him therefore let us offer sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name." Let us give the offering of our praise, that is the words of our mouths of thanksgiving. Let us praise him in our song. Listen to this. Kama Mungu anakutendea kitu, usihofu na usione haja kushuhudia vile Mungu ametenda. Amen. Biblia inasema Revelation 11:12, they defeated him, that is the devil, by the testimony of their tongue and the blood of the Lamb. Shuhudia vile Mungu ametenda. That is thanksgiving. Unamshukuru. Ametenda na haiwezi ikafichwa. It is undeniable. You thank him for what he has done over your life. You thank him for what he has done over your life. And number three, we thank him with your seed. Thank him with your seed. Thank him with your seed. What am I talking about? Kuna hii dhana kwamba kanisa lina haja na pesa yako. Nataka ujue kwamba Mungu ana haja na moyo wako ya kwanza. Amen. Mungu ana haja na moyo wako kwanza kabla ya pesa ni moyo. Romans 2 verse number 1. The Bible says, "Brethren, I beseech you by the mercies of the Lord, give yourselves as a living sacrifice, which is holy, which is your symbol of worship." Jipeane mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Give yourself. Ambia mwenzako, jitoe kama dhabihu iliyo hai. Kabla utoe sadaka, kwanza toa mwili wako uwe ndio sadaka iliyo hai. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hana haja ya pesa kama moyo wako uko pale. Why? For where your heart is, that is where your treasures are. Mahali moyo wako upo, hapo ndio hazina yako iliyoko. Peana nafsi yako umtumikie. Na unapopeana nafsi yako, ya pili, peana sadaka zako. Mtu mwingine siku nyingine somewhere akaniambia, "Pastor, mimi naona sitakuwa naenda kanisani kutoa sadaka zangu." Listen to this one very carefully. Sitaki nikuwe napeleka sadaka zangu kanisani kwa sababu zinakuliwa na watu. Nikamwambia fanya hivi. You are a very wonderful person. Every Sunday ukiamka chukua sadaka yako. Si unataka kupea Mungu direct, isikuliwe na mwanadamu. Amka kabla hujaenda kanisani, chukua na urushe. Zikienda mbinguni kuwa unafanya hivyo, lakini zikianguka chukua na ubebe upeleke wapi? Hello? Chukua upeleke wapi? Peleka wapi? Zikikosa kuanguka, huwa unafanya kila Sunday, unarusha zinaendea Mungu direct. But as long as you are here and you are operating in the principles of the kingdom of heaven, take them to the house of the Lord. That is a symbol of getting your blessing. Give your seed. Tell your neighbor, never be stingy. Never be stingy. Kuna watu walio stingy hata kwa Mungu. Amekwama, haezi. Hata tukiwa na ka project anasema, najua wanataka kale ka elfu kangu kako kwa mfuko. Najua wananyemelea kale ka elfu. Najua wananyemelea kale ka seed kangu kwa mahali fulani. Give it out. The Bible says in the book of, katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes chapter number 11, cast your bread in many waters and you will get it after a long time. Tupa mkate wako kwa maji mengi, maana unaenda uipokea. Give it out. Bwana Yesu asifiwe. Peana without reservation. Give it out. Give today, tomorrow, the other day. It will come in an unexpected ways. Acha niwaambie, wale watu ambao huwa wanajipeana kutoa freely au huwa wanapokea freely. Amen. If you freely give, the grace of receiving freely comes upon your life. May this grace come upon your life in the name of Jesus. You You never struggle in the name of Jesus. This church will never struggle in the name of Jesus. We won't struggle financially. We won't struggle in any given way. Thank Him with your seed. Thank Him with your seed. Now stand up in your feet, please. We need to thank the Lord. We need to thank the Lord. I want you to thank the Lord for everything that He has done over your life. Inua mikono yako na mwambie Bwana ni asante kwa yale mambo umenitenda, umenipa afya. Hesabu moja kwa nyingine. Asante kwa afya, asante kwa uzima. Inua, fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante. Umenibariki Bwana, umenifanya kuwa mwana katika ufalme, umenipigania vita, umenipa ushindi Bwana. I am grateful today. I say thank you, Jesus. I say thank you, precious Lord. Asante kwa neema yako Daddy. I am forever grateful, Lord. Thank you for fighting my battles. Thank you for showing yourself in my life. Thank you for blessing my life. I am forever grateful, Lord. Mwambie tu ni asante kwa yale ametenda. Angalie moja kwa nyingine, hesabu moja kwa nyingine, mwambie ni asante. Asante kwa kazi, asante kwa familia njema, asante kwa hatima njema, asante maana umenipa tumaini, asante maana umenifanya mwana katika ufalme wako, asante kwa neema. Father, we say thank you. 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 Somebody thank him the more. Mwambie tu Bwana ni asante zaidi. Mwambie Bwana ni asante. Asante, asante zaidi. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa neema Bwana. Asante kwa fadhili zako Daddy. Father, we are grateful today. Father, we bless your mighty name. Father, we say thank you. Father, we say thank you. Father, we say thank you. Thank you for divine health. Thank you for supernatural breakthrough. Thank you for supernatural supplies. Daddy, we are grateful today. Father, we lift up your holy name. We say thank you forever. We say thank you forever, Lord. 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 In Jesus' name we pray. Nataka twende hatua ya pili. Nataka umwambie Bwana ni asante kwa matarajio yako ya maisha yako. Mwambie Bwana ni asante kwa ule muujiza unangojea ndani ya maisha. Mwambie ni asante, hata kumshukuru kwa sababu ya muujiza, kwa sababu ya kazi. Mwambie tu ni asante. You make it happen. Pray and that you make it happen. Mwambie Bwana ni asante kwa maana unaenda kutenda. You are faithful. You who promised, you are faithful. And I know you're going to do it, Lord. Thank you for the healing power. Thank you for financial breakthrough, Lord. Thank you for new careers, Lord. Thank you for the new opportunities, Lord. Father, we grace, we give you the glory. Father, we say thank you. Father, we bless your mighty name. Father, we say thank you. Thank you for everything, Lord. Thank you for what you're about to do, Lord. Thank you for what you're about to do, Lord. Thank you for what you're about to do, Lord. Asante kwa kile ambacho unaenda kutenda. Asante kwa divine assembly in the mighty name of Jesus. Thank you for divine enablement. Thank you for enablement, Lord. Thank you for new empowerment, Lord. Thank you for settlement, King of glory. Father, we say thank you. Father, thank you for everything, Lord. Asante kwa kupanua mipaka yetu. Asante kwa kutuzidishia Bwana. Asante maana unaweza. Asante maana watawala. Asante maana hakuna kama wewe. Father, we say thank you. Father, we say thank you. You are able to do exceedingly beyond what we can imagine or ask in the name of Jesus. We say thank you, Lord. We say thank you, King of glory. Thank you, precious Lord. Thank you, Redeemer Father. In Jesus' name we pray. I want us to take another step of faith. I want us to thank God for the rain to make it happen. Because right now the rain should be here. Amen. Nataka tushukuru Mungu kwa sababu ya mvua. Lift up your voice and begin to thank God for the rain. Lift up your voice.
Anza kumshukuru Bwana, mlilie Bwana kwa sababu ya mvua. Mwambie Bwana ni asante, maana mvua inaachiliwa. Mvua inaachiliwa kwa jina la Yesu. Mvua inaachiliwa kwa jina la Yesu. Father, we say thank you for the rain. Thank you for the rain, King of glory. I command the heavens above to release the rain. I command the heavens above to release the rain. In the mighty name of Jesus. I command the heavens above to release the rain. In the mighty name of Jesus. I command the clouds to release the rain. Father, we say thank you for the rain. We desire your visitation by the power of rain. Father, release rain in the name of Jesus. Achilia mvua kwa jina la Yesu. Asante kwa mvua. Asante kwa mvua mfalme. Asante kwa maana unatenda. Wanyama wanakuangalia Bwana. Watu wanakuangalia Jehova. Achilia mvua siku ya leo. Achilia mvua mfalme. Achilia mvua Mungu ishe milele. Achilia mvua mtakatifu. Achilia mvua Jehova. Thank you for the rain. Thank you for the rain, Lord. Thank you for the rain. You are the one who supplies the rain. You are the one who supplies the rain. Riba senderi mazotalaba. Maka senderi mazotaliba labozota. Maka sahandele botalabi. Father, we say thank you. Father, we say thank you. Father, we say thank you. Blessed be your holy name forever. In Jesus' name we pray. Please celebrate Jesus. Celebrate him. It is done in Jesus' name. It is settled in Jesus' mighty name. Unaweza ona kama ni ya kawaida lakini imetendeka. Please have your miracle seat in Jesus' precious name.